Baada ya Taifa Stars kuondoshwa kwenye michuano mikubwa kabisa ya Afcon hivi karibuni, Samatta ameweza kuandika ujumbe ambao ni kama kuwapa morali wa Tanzania, lakini vile vile wachezaji wengine ambao wanaweza wakawa wamevunjika moyo kwa namna moja ama nyingine, au sio?
Yeah, unafahamu ni captain wa timu ya taifa, kwa hiyo lazima kama kiongozi wa timu, kama kaka, basi azungumze.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Sasa ameweza kuandika ujumbe huu kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo ameandika kuwa ilikuwa ni ndoto ya kila Mtanzania kuona tunashiriki michuano ya Afcon na sote tulifurahia kupata nafasi hii. Tunafahamu Watanzania walitamani timu ifanye vizuri na kufika mbali. Hata sisi wachezaji hilo lilikuwa lengo letu namba moja, lakini hali halisi imefuta ndoto zetu. Tunawashukuru mashabiki wote mliotuunga mkono katika kipindi chote kuanzia maandalizi hadi leo. Naomba mfahamu tu kuwa hii ilikuwa darasa tosha kwetu sote. Ulikuwa ni wakati wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake kujifunza kitu. Tuendelee kushikamana, haina kufeli. By the way, hii ni post ambayo imepata likes nyingi sana na watu wengi wamependa alichokiandika Samatta kwa sababu ni kama anawafanya Watanzania waendelee kubakia kuwa positive, na imepata comments zaidi ya 1300 ndani ya masaa mawili tu.
Yeah. Nyingi sana. Nimeelewa kitu kimoja, amesema hii ni kama funzo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa funzo kwa taifa, funzo kwa mamlaka husika, unajua zile kuwekeza katika soka ili basi miaka ijayo tufanye vyema zaidi.
Yeah. So tunafahamu by the way, na nimependa kwa sababu nakumbuka tangia Tanzania imeondoshwa, nimependa hadi mastaa ama watu maarufu ambao wana mchango mkubwa na wana ushawishi mkubwa huko kwenye mitandao ya kijamii, wote waliendelea kubakia kuwa na msimamo chanya, kwa maana ya kwamba hakutaka kumlaumu nani aliyesababisha Taifa Stars kuondoka kwenye michuano ama imekuwaje, lakini wengi waliendelea kuisupport timu hata kama imeondoka, lakini bado wote wameendelea kuonyesha mapenzi yale ya dhati.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, hii ni nzuri sana kuona baadhi ya watu mastaa wenye ushawishi kwamba kuipa support timu yetu ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo limepita baada ya Brazil kuondolewa, walivyokwenda nchini kwao walipigwa mayai, unajua walipigwa mawe, gari.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo sometimes kuna haja kidogo kuona watu kama hawa wakiwa wana support timu ya taifa, basi hata mtaani pia mashabiki wanakuwa wanaelewa kwamba hii ni hali ya mchezo tu.
Na nimeona waziri aliwapa ofa kwamba wakirudi waende kule mbugani wakatalii na vitu vingine kama hivyo, just tu kuwafanya kwamba wasione kwamba walichokifanya pengine ni kitu kibaya, haikuwa nafasi ama haikuwa bahati.
Yeah, kweli. Kabisa. Yeah, kweli. Kabisa kweli.
Ndio maana unakuta hata walivyoondolewa wengi tumewapokea kwa mikono miwili, kwa sababu pengine tunafahamu viwango vya wachezaji wetu, na nakumbuka hata speaker aliongea pengine tatizo ni lishe, ingawa wengi walimtafsiri vibaya, lakini alikuwa anamaanisha kwamba uwezo wa wachezaji wetu ulikuwa bado, wachezaji wetu wengi wana viwango vya kawaida ukilinganisha na timu ambazo tumekutana nazo.
Kweli kweli. Sosi. Yeah.
Angalia Senegali.
Yeah.
Senegali ni timu ambayo, ama Senegal ni timu ambayo inaongoza kwenye viwango vya FIFA, kwenye rankings za FIFA ni iko namba 1.
Ya FIFA, yeah. Namba 1.
Wachezaji wote wa Senegal mpaka walioko benchi, yani wale wanaoanza 11 na wale ambao wanaingia kama substitution, wote wanacheza soka nje.
Wako nje. Kweli.
Unakuta wengine sijui club kama Monaco huko Ufaransa, wengine wako Italia, wengine Uhispania.
Yeah, kweli. Yeah. Liverpool.
So unakuta ni wachezaji wengi sana ambao wana uwezo mkubwa na kweli kushindana nao sio jambo dogo.
Yeah. Kuna haja ya kuwapongeza Taifa Stars kwa sababu unajua ni miaka mingi sana imekuwa ni ngumu kucheza Afcon.
Yeah.
Lakini kwa mwaka huu tumeingia, ni ushindi pia kwetu.
Kabisa.
Samatta amesema hili ni kama funzo. Kwa hiyo nadhani kwa miaka ijayo basi nadhani tutafanya vizuri zaidi.
Yeah, of course. So tuwatie moyo tena na sisi timu ya taifa, tuamini kwamba bado inawezekana na tuendelee tu kuona pengine tunafanyaje kutimiza hizi ndoto ambazo tunazo siku zote.
Yeah.
Tusiishie sasa tu kucheza Afcon.
Yeah.
Ipo siku na sisi Afcon ije nyumbani. Inawezekana kisiwe kizazi hiki, kikaja kizazi kingine ambacho kinaweza kikafanya vizuri, na tunaamini serikali nayo inafanya jitihada kuona inafanya linalowezekana katika kuhakikisha pengine tunasonga vizuri katika hii sekta ya michezo.
Yeah, kweli. Yeah. Kabisa ndugu yangu.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini tuwapongeze wenzetu wa Uganda ambao wao wameendelea kwenye hatua inayofuata. Sisi na ndugu zetu Uganda hawana maneno, lakini ni kazi tunajua.
Uganda bwana hawana maneno lakini shughuli yao nzuri. Safi sana Uganda.
Yeah. So Uganda bwana, hongereni sana na tunawatakia kila la heri katika michuano hii. Naamini mtafanya vizuri kwa kuiwakilisha Afrika Mashariki vile vile, au sio?
Mashariki. Yep.